Afrika Kusini wakubali kuuza utu wao kwa Wachina. Ni kwa namna gani? Hebu twende pamoja. Mimi ni Deogratias Festo Diofu. Afrika Kusini imeweka historia kwa kumchagua Mchina kuwa mbunge wa ANC kuchukua nafasi ya marehemu Jackson Mthembu aliyefariki wiki iliyopita. Ni muhimu kutambua kwamba wakati Xiaomei Harvard amejaza nafasi tupu ya mbunge iliyoachwa na Jackson Mthembu, jukumu aliloshikilia katika baraza la mawaziri kama waziri katika ofisi ya rais imechukuliwa na Khumbudzo Ntshavheni. Ingawa Xiaomei Harvard ana uwezo na amekidhi vigezo, mwenendo wake wa kibinafsi umehojiwa sana na umegubikwa na kashfa. Mwaka jana tu tume ya uadilifu ya ANC ilimtaja kama mmoja wa wanachama 23 wanaoshukiwa kwa ufisadi, usimamizi mbaya au vitendo vingine vya utovu wa nidhamu. Lakini swali ni Waafrika Kusini wangapi wamefanywa mawaziri, wabunge au hata madiwani nchini China? Huko kwa Madiba bwana, kuna mambo na vijimambo kwelikweli. Hebu niambie kama utakuta kule China kuna mtu kutoka Afrika Kusini au mtu mweusi ambaye hata amepewa ubalozi wa nyumba kumi zaidi ya kuwaua na kuwafukuza watu weusi kama mbwa. Watu weusi tunajimaliza wenyewe kwa kujiuza nafsi zetu na kuweka rehani maisha ya watu wetu kwa ngozi nyeupe. Leo hii Mchina amekuwa mmojawapo wa watunga sheria bungeni nchini humo. Ukuu wa Mwafrika utaendelea pale tutakapoacha kutumika na wazungu, lakini vinginevyo tutaendelea kuwanyenyekea watu waliotuulia mama zetu, waliotubakia mama zetu na kuwalawiti babu zetu kwa kuwaita watakatifu. Ebo, tangu lini jambazi, kibaka, mbakaji akaitwa mtakatifu kama sio kujidanganya wenyewe huko? Mimi ni Deogratias Festo Diofu. Asanteni.